Wote. Twende. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Haya tunaenda. 1 2 1 2 3 go. Wote. Twende. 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 Haya tunaenda. 1 2 1 2 3 go. Wote. Wote. Kule mbinguni.
Alia vinanda.
Kule kwa Baba.
Alia vinanda.
Kule mbinguni. Kule kwa Baba. Kule mbinguni. Kule kwa Baba. Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Nibebe, nibebe leo.
Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Nibebe, nibebe leo.
Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Nibebe, nibebe leo.
Yesu ni bebe, ni bebe leo.
Nibebe, nibebe leo.
Kule mbinguni,
Alia vinanda.
kule kwa Baba, kule mbinguni,
Alia vinanda. Alia vinanda.
kule kwa Baba. Aya, aya, aya. Shika tochi yako, washa, washa nuru. Washa nuru kwa imani. Shika simu wewe, shika simu. Sikiliza, tunafanya kwa imani. Washa tochi, washa tochi. Ni nuru hiyo, tunawasha nuru. Usizungushe mkono bure. Hata kama ni kibonde mbwa wewe, twende juu. Hata kama ni kibonde mbwa, jiamini nacho. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Kule mbinguni. Kule kwa Baba. Kule mbinguni. Kule kwa Baba. Twende, twende. Wote, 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 wote. Kule mbinguni. Kule kwa Baba. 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 Kule mbinguni. Bado sijaona kuna watu hawajawasha tochi. Akati namsikiliza mchungaji hapa, alisema kitu kimoja. Tunatakiwa tuondoe giza, tulete nuru. Mungu atuletee nuru kwenye maisha yetu, si ndio? Kama tunataka Mungu atuletee nuru, ishara ya nuru ni mwanga. Inua simu yako, inua simu yako. Zungusha juu, zungusha, zungusha. Zungusha, zungusha, zungusha. Zungusha, zungusha. Sema giza ondoka. Sema giza ondoka. Giza inaondoka. Giza inaondoka. Wewe sikia. Kuna watu wanaona kama vile tunafanya masiala. Hatufanyi masiala wewe. Mwambie rafiki yako hatufanyi masiala wewe. Mwambie tena hatufanyi masiala wewe. Sema hivi, yeye ni Mungu. Wewe ni Mungu. Na sisi ni watoto wako. Tumekuja kukushukuru kwa vile ulivyotutendea. Twende juu, twende, twende, twende juu. Zungusha hapo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Twende, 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 twende juu. Twende wanaomshangilia Yesu. Twende, twende, twende. Twende juu, twende juu. Usizime hiyo tochi. Usizime, iwe juu hivyo hivyo, iwe juu. Hakuna kuchoka, kwa sababu yeye Mungu hajai kuchoka kwenye mambo yetu, si ndio? Toka ilivyo.
Kwa Januari ikaja Februari, hata sasa ni tunaongelea Januari ya mwaka mwingine. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, twende, twende, twende juu. Haleluya, haleluya. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh Baba, wewe, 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 Baba, wewe, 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 tunalitukuza jina lako wewe, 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 Baba, wewe, wewe, wewe. Shangilia Yesu, ongeza tena. Waweza mshangilia zaidi ya hivyo, waweza mshukuru kwa vigelegele, waweza mshukuru kwa makofi yako, waweza mshukuru zaidi ya hivyo. Bado haitoshi, bado haitoshi, bado haitoshi. Vijana siwaoni, vijana siwaoni, vijana siwaoni. Ongeza makofi na vigelegele, ongeza tena makofi na vigelegele, ongeza tena makofi na vigelegele. Aliyekupa neema ya uhai, waweza mshangilia zaidi ya hivyo. Aliyekupa neema ya uzima, waweza mshangilia zaidi ya hivyo. Ongeza tena makofi na vigelegele. Yesu, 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 Yesu. Wapi makofi na vigelegele?
Nyosha mikono yako hivyo hivyo. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunilinda, kwa kunipa neema wa kuiona siku hii ya leo na mwaka huu. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu ulionibeba. Bwana Yesu, nakuomba unibebe katika mwaka huu. Niondolee vita ya magonjwa, niondolee vita ya mauti, niondolee vita ya ajali na kila mikosi aliyoiandaa shetani kwenye marango ya nyumba ya baba yangu. Ninakataa mauti, ninakataa magonjwa, ninakataa ajali, ninakataa vifo vya ghafla na kila namna ya mateso. Roho ya umasikini na ikataa, roho ya kushindwa na ikataa, roho ya mafadhaiko na ikataa, roho ya uchungu na hasira na vikataa, kila laana zinazonifuatilia kutoka kwenye uzao wangu, kutoka kwenye ukoo wa baba yangu, maroho ya vifo vya mauti ninakataa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyobeba magonjwa, iliyobeba laana, iliyobeba vita, na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi, nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana. Bye bye, siwataki kwenye marango ya nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu. Naweka mpaka wa damu ya Yesu. Magonjwa yote ya kurithi, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kifua, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya macho, magonjwa ya mikono, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya figo, magonjwa ya mapafu, kwa damu ya Yesu na wakataa, na wakataa, Na wakataa, na wakataa. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kunipa mwanga wa kuiona siku ya leo. Uwe ni mwaka wangu wa kutenda mema mbele zako. Uwe ni mwaka wangu wa kutembea katika nuru. Uwe ni mwaka wangu wa kutembea katika mwanga. Roho za giza ndani yangu nazikataa. Iwe nuru 2025. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye biashara zangu, iwe nuru kwenye kazi yangu, iwe nuru kwenye chakula, iwe nuru kwenye maji, iwe nuru kwenye nyumba ninayoishi, iwe nuru ofisini kwangu, iwe nuru kwenye mtaji wangu, iwe nuru. Kila roho ya kunyaga na kuiba hela yangu naweka mpaka wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Kamata nyayo zako na mkono. Sema kwa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye nyayo zangu, popote waliponitegeshea ili ninaswe kwenye mitego yao. Naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu. Naachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu. Kila mtego wa kichawi, damu ya Yesu itategua. Kila mtego wa kipepo, damu ya Yesu itategua. Naachilia damu ya Yesu popote nitakapokanyaga, kwa damu ya Yesu Kristo nitapamiliki, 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 nitapamiliki. Kila nitakapokanyaga mahali palipo na nguvu za giza, damu ya Yesu Kristo ikafanye vita dhidi ya nguvu za giza. Kila mahali nitakapokanyaga, kila nitakapokanyaga, walipoweka mitego, damu ya Yesu Kristo ikategua mitego yao, mimi nikavuke salama kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, nazileta kwako safari zote nitakazosafiri barabarani kwa damu ya Yesu. Kila roho za ajali Bwana kaniepushie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vyombo vyote vya usafiri nitakavyosafiria, naachilia damu ya Yesu. Iwe pikipiki, naachilia damu ya Yesu. Iwe bajaji, naachilia damu ya Yesu. Iwe baisikeli, naachilia damu ya Yesu. Iwe magari, magari madogo, mabasi, marori, magari ya mizigo, kwa damu ya Yesu. Kila usafiri nitakaotumia, naachilia damu ya Yesu. Iwe kwenye ndege, naachilia damu ya Yesu. Iwe kwenye meli, naachilia damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Hata nikitembea kwa miguu, naachilia damu ya Yesu. Nitakaposafiri kwa miguu, damu ya Yesu ikanilinde. Pembezoni mwa barabara, damu ya Yesu ikanilinde. Katikati ya vivuko, damu ya Yesu ikanilinde. Ninapokatisha barabara, damu ya Yesu ikanilinde. Damu ya Yesu ikawe kinga kila nitakapotembea, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, fanyika njia yangu, fanyika njia yangu, nikatembea na wewe popote nilipo, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Wangapi wanaamini Bwana Yesu atawalinda? Wampigie makofi mengi. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Twende. Twende, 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 twende. Ngoja tuweke sawa. Subiri, subiri, subiri atuweke huyo vizuri. Atutafutie tu nzuri. Tunaimba dakika moja. Kwa hiyo tumia hiyo dakika vizuri. Ukichelewa utashangaa namwambia tayari. Amen. Ila mnaotusumbua nje, Msiwepo kwa dakika chache.
Twende juu. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu haijawa rahisi umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono umenibeba, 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 ni mkono umenibeba, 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 ni mkono. Twende, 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 twende. Umenibeba, umenibeba, ni mkono. Umenibeba, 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 ni mkono.
Amen. Ndiyo Bwana. Hebu keti kidogo tufanye yale maombi. Amen. Jamani, amen. Jambo la kwanza lazima tumshukuru Mungu. Amen. Tulikuwa tunamshukuru Mungu kwa kumwimbia, kwa kurukaruka, kumwambia hata hizi nguvu tulizo nazo ni wewe Bwana uliyenipa. Sema ameni, ameni. Sema ameni, ameni. Sema ameni, ameni. Sema ameni, ameni. Hebu tulia kidogo sasa. Ninachoomba tuwe na utulivu, tuwote tukae ndani. Tukae ndani. Ukiwa nje hatuko pamoja na sisi. Ni kwenda nje kabisa getini. Na niombe walinzi mshughulike na jambo hilo. Kama una shida ya kwenda nje, dada unatoka, toka na dada mwenzio. Sio tukute humu nje ndo mmekaa mvulana na msichana mnasema tumevuka. Leo sisi hatuvuki na wasichana, tunavuka na Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa tumekutana madhehebu mbalimbali. Amen. Sisi hapa hatushughuliki na dhehebu, tunashughulika na Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Pigia Yesu tena makofi aliyekuvusha. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu tena makofi. Amen. Sema Bwana Yesu. Tunarudi penye ombi letu. Amen. Jamani, amen. Unayetamani Yesu akusaidie afya yako mwaka huu iwe nzuri, omba kwa imani. Usifikiri naigiza hapa. Kuna watu hapa inawezekana kesho kutwa utakuwa ugue. Amen. Lakini ukiomba kwa imani utashangaa Mungu amekusaidia. Mambo yako yananyoka. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie mwaka huu. Afya yangu isitindike. Achilia ulinzi kwenye mifupa yangu. Achilia ulinzi kwenye damu yangu. Achilia ulinzi kwenye nyama zangu. Achilia ulinzi kwenye mfumo wa mishipa. Achilia ulinzi kwenye moyo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia ulinzi kwenye miguu yangu, achilia ulinzi kwenye mikono yangu, achilia ulinzi kwenye macho yangu na masikio yangu, e Bwana uyalinde kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba unipe afya njema, naomba unipe afya njema. Zuia magonjwa e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Kumbuka tumeona neno la Mungu linasema wazi, nirudie tena kusoma kwamba maana nitakurudishia afya yako. Hiyo ni Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Yeremia 30. Naomba ukae mkao vizuri na uwe tayari kupokea. Na hatuko peke yetu, tunafuatiliwa na mataifa mengi. Hapa tuko live YouTube. Na nielewa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama wewe unafikiri Mungu, wewe nenda kwenye YouTube kesho, jiangalie ulivyocheza kanisani. Usiangalie na kasimu kako, nenda YouTube. Kaangalie tu, wewe fungua pale Mchungaji Nuru Mwamahonje, utaangalia ulivyocheza usiku. Hii ni furaha, ni kumbukumbu ya vizazi. Hata mtu akisema wewe humjui Mungu, utamwambia mbona nilicheza siku ya kuzaliwa, ya kuvuka mwaka pale Moravian pale. Hata mtu akikutukana kwambia wewe mlevi sana, mwambie lakini niliimba kanisani. Mwambie pamoja na kuwa nililewa, ila kanisani niliimba na Yesu aliniona. Haleluya watu wa Mungu. Maana hapa wako watu wa Mungu wengine wametoka wamepiga huko, lakini wanamshukuru Mungu. Tunao, tunakwenda hivyo hivyo. Ni siku ya Bwana hii. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Yeah, wacha watu wamshukuru Mungu. Kokote walikotoka, njooni mshukuru Mungu. Wote hawa ni mfano wa Mungu na ni sura ya Mungu. Adui tu anahangaika nao. Tunawaombea katika jina la Yesu. Bwana awavushe katika hayo mapito. Siku moja tuone wanacheza wakiimba kwaya kanisani. Sema amen katika jina la Yesu. Iwe afya ya kiroho. Sema ee Bwana Yesu, uwepo wangu kwenye ibada hapa usiwe bure. Yale yanayonishinda kibinadamu, nipe nguvu ya kuyashinda, nipate neema ya kukaa hemani mwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nimegongana na watu wengi, wako safi wengine. Nikasema hii yenyewe, hii kweli tumevuka hapa. Nachezea Yesu nina naleta wote. Wacha watu wacheze mbele za Bwana. Sema amen katika jina la Yesu. Siku ya leo ni kurukaruka kwa sababu jamani wewe angalia, kuna watu saizi ambulance zinapita huko. Ameandaa kabisa na jogoo, lakini Bwana amekataa. Wewe ni nani? Mungu amekupa nafasi hapa. Wewe chezaga tu. Hata kama wako wanaokukimbia wanasema huyu rafiki yetu leo hayuko vizuri, wanakuachia kiti. Hata wakikuachia kiti utabaki na Yesu, wewe usijali. Yesu yupo atakusaidia. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Unajua hata hao kuja kanisani kwenu ni neema ya Mungu. Mshukuru Mungu amekuja kuonja madhabahu ya Bwana. Na Mungu yuko hapa atashughulika nao. Bwana asifiwe. Yuko mtu mwaka jana hapa walifikiri amelewa. Tunaye mpaka saizi kanisani. Alicheza mwaka mpya akabaki kanisani. Kwa hawa mimi rafiki zangu waje tu tucheze nao. Leo ni siku ya babi ingine nao. Nawapa mkono huko. Hey. Haleluya. Usimunyanyapae uliyekaa naye jirani. Ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu. Hivyo hivyo alivyomkujia, mwambie Bwana Yesu mtie nguvu, ang'ang'a, abaki hapa na wewe, asitoke nje yako. Wewe unafikiri mtu Hajapotea njia, ameongoza kanisani. Wewe unamnyanyapaa wa nini? Kaa naye, ndo Mungu aliyekupa huyo huyo. Imeandikwa mpende jirani yako. Imeandikwa mpende jirani yako. Oh, mpende, oh, mpende, oh, mpende. Oh, ngoja, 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 ngoja. Hebu asafi sana wale wanajua. Wewe umekaa na gogo, umekaa na jirani. Cheza na jirani yako tuone. Imeandikwa mpende jirani yako. Oh, oh. Imeandikwa mpende jirani yako. Oh, mpende, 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 oh, mpende. Imeandikwa mpende jirani yako. Oh, imeandikwa mpende jirani yako. Oh, mpende, oh, mpende, oh, mpende, oh, mpende, oh, mpende, oh, mpende. Hey, hey. Hiyo sawa hiyo. Mwambie jirani safi sana jirani yangu. Mwambie nakupenda jirani yangu. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Haya. Mwambie uishi milele na Yesu jirani yangu. Mwambie usife mapema umtumikie Bwana. Mwambie Bwana akupe siku nyingi. Mwambie Bwana akupe maisha marefu. Uwe na afya yako katika jina la Yesu. Amen. Wewe tutaimba tu. Bwana asifiwe. Tutaimba tu. Wewe usijali, tutaimba tu. Twende ombi la pili. Wangapi wanaamini Bwana atawapa uzima? Wapunge mkono. Okay. Mshike tena jirani yako. Mwambie Bwana akulinde usife mapema. Upate nguvu na afya njema. Lakini usimsahau kumtumikia. Hizo nguvu anazokupa mtumikie Bwana katika jina la Yesu. Wangapi wanataka twende ombi la pili? Uzuri wake kuna baadhi ya maombi tayari tumeshaomba muda ule. Amen. Kwa hiyo yameshapungua. Kuna baadhi tumeomba, nitayaeleza tu. Ombi la pili, tulikuwa na ombi la kwanza. Muombe Mungu akupe afya ya kiroho na kimwili. Ukikosa afya, hata kama ulikuwa na kila kitu kitaharibika. Hata kama ulikuwa na hela nyingi zitapotea. Muombe Mungu akutunzie afya. Amen. Jamani, amen. Na usiombe kwa ajili yako tu, omba kwa ajili ya wazazi wako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya ndugu zako. Unaweza ukawa salama wewe, ndugu zako wakaumwa, hela zako zote zikaisha kuuguza. Kwa waombee wote wawe salama katika jina la Yesu. Sema naamini Bwana atanitunza mpaka nitaona na mwaka mwingine tena katika jina la Yesu. Wanaoamini Bwana atawatunza wapigie Yesu makofi. Kwa hiyo nishike neno hili, Nimelipenda sana katika Yeremia 30 mstari wa 17 linalosema, maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako. Kuna watu mwaka huu wamejeruhiwa, si ndio wapendwa? Kuna watu mwaka huu wamejeruhiwa, lakini Bwana anasema kwa kuwa umekuja madhabahuni kwangu na kuniamini, nitakupa afya yako iliyopotea, lakini na yale majeraha nitakuponya. Sema, Bwana Yesu, niponya majeraha, kila niliyojeruhiwa na kila makwazo niliyokwaza mwaka huu. Nimalize na neno hili katika Yeremia 36 mstari wa 6 nasema, tazama nitauletea afya, nitakuletea afya na kukuponya, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani, nanyi mtastawi. Sema, Bwana Yesu, nistawishe afya yangu. Huu mwaka uwe mwaka wangu wa kustawi kwa afya yangu. Ombi la pili, omba Mungu akupe neema ya kusikia sauti yake na kuitii, alafu na kuitendea kazi yale aliyokuelekeza kwenye sauti yake. Hata ungeomba afya njema na Mungu akakujalia, usipomsikiliza yeye, ana uwezo wa kukuondolea hiyo afya. Afya zetu wote ziko mikononi mwa Mungu. Hakuna anayejua kesho yake itakuwaje. Bwana asifiwe. Kuna watu wanashangilia saizi watapata ajali usiku. Kuna watu wanashangilia saizi wataviziwa njiani, utashikia wamepigwa. Kuna watu saizi watashangiliwa, watalewa, hawataamka. Ataiona siku tu ya leo, lakini kwa hili. Bwana asifiwe. Kumbuka, kuvuka mwaka sio kwamba ndo shetani ameacha kukuwinda. Vita iko pale pale. Mwambie jirani yako mapambano bado yanaendelea. Mwambie jirani yako mapambano bado yanaendelea. Aruta continuous. Kila kitu kinaendelea. Vita ipo, mapambano yapo, lazima tupambane. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Kwa jitahidi mwaka huu kutuliza akili yako. Unaisikiaje sauti ya Mungu? Ni kujibidisha kuhudhuria kwenye ibada, kujibidisha kwenye maombi, kujibidisha kusoma neno la Mungu, kujibidisha kumtumikia Mungu. Pamoja na kazi zetu zote tunazofanya, wekeza muda wa kuomba, wekeza muda wa kumtafuta Mungu, wekeza muda wa kusoma neno la Mungu. Hata kama uzuri wake Mungu ametusaidia. Sema amen katika jina la Yesu. Siku hizi hata kama una safari, unasafiri kokote, utasikiliza ibada. Amen. Kwa ninyi mlio wageni, ukisafiri kama kanisani kwenu hakuna ibada ya live, washa kwetu. Utasikiliza neno la Mungu hata uwe kwenye gari. Hata kama ili mradi mahali ulipo network inashika. Ibada zetu zinakuwa live. Kama ambavyo saizi walioko nyumbani wako wengine wana comment humu wanasema, ibada nzuri. Nimeona moja hapa. Ibada nzuri sana. Yuko mbali kabisa. Anashiriki ibada yetu hapa. Unaona raha ya siku hizi. Kwa ukisema siwezi kusikiliza neno la Mungu, wewe ni mwongo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwezi wa ngapi tulikuwa Dodoma? Tulikuwa Dodoma na timu yangu ya media. Tukawa tunarusha mkutano wa vijana kati. Lakini tulishangaa mtu ana comment, yuko Omani. Ana comment, anaangalia mkutano ule. Umeona? Akaja katibu mkuu ananiambia, Mwamahonje, kitu cha ajabu, angalia. Ananionyesha watu wanampongeza, sema hongereni na mkutano. Wanaompongeza wako Ujerumani, wanatuangalia. Utashindweje kuona ibada? Hata saa hizi kama kuna mtu amechoka nyumbani, mwambie we fungua YouTube hapa, angalia wenzio tunavyoserebuka. Tutaserebuka, tutaserebuka, ataona. Na yeye kule kule chumbani atazungusha, atazungusha, alafu utamwombea pokea, atapokea. Siku hizi kila kitu. Sema mambo yote mkononi saa hizi.
Mbona hamsemi? Sema mambo yote yako mkononi. Sasa angalia, bahati mbaya watu wengi wana masimu, wanashinda kukodolea mapicha ya uchi. Ni mwanamke hajawahi liona, anashinda kuliangalia. Mwisho wa siku anaanza kuhangaika kijana, hata chumbani hana mke. Hivi uingie hasara mwenyewe? Si angalia mchungaji anahubiri huku furahia. Acha ujinga wa kuangalia machipicha sio na maana. Nataka nikwambie kuna watu akili zao zinashindwa kuendelea kwa sababu ya picha anazoziangalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua simu ina nafasi ya kukupoteza. Unaweza ukawa unashindia kuangalia mapicha ya ngono, mapicha ya ngono, mapicha ya ngono, mapicha ya ngono. Mwisho wa siku mwili wako unaanza kuemuka. Mwisho wa siku unapotea. Mabinti wengi humu wamezaa ndani kwa sababu alikuwa anaangalia picha za ngono. Kwa mwaka 2023, 25, jifunze kukaa kwenye simu kwa kusikiliza neno la Mungu. Ukipata KMB, fungua YouTube yoyote. Angalia wanakohubiri, angalia wanakoimba, utaona akili yake inatulia. Kuna watu tumepoteza akili kwa sababu ya kucheza na simu. Sasa wewe fikiria masaa haya. Mtu anatoka nje humo ndo anazunguka kwenye maua. Ni mama yake anayemuitikia usiku huko nje kweli? Kama umekaa jirani na dada, mwambie we dada, acha kubetibeti usiku. Mwambie acha kuunguruma kitandani kama kapaka. Niseme nisiseme? Wadada wengi ikifika saa 5 saa 6 anachukua blanketi. Nda anafungua dada, tutasikia kwenye blanketi i, i, i. Alafu anaenda darasani, wanamwambia dada, mbona unalala? Anakwambia nilikuwa prepo. Nilikuwa prepo. Alikuwa anaangalia mapicha ya ngono eti ndo prepo. Sema Bwana Yesu, naomba unipe neema ya kusikia sauti yako, ya kusikia sauti yako, ya kusikia sauti yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe neema ya kusikia sauti yako na kuitii, na kuitii, na kuitii, katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana mwaka huu kulitendea kazi neno lako. Nipe neema ya kujua matumizi mazuri ya simu katika jina la Yesu. Shetani ameteka vijana wetu wengi, wanahangaika na mikopo ya kwenye simu kwa sababu ya bando la kuangalia picha. Bwana asifiwe. Simu yenyewe kahongwa. Hata hapo waliokuwa wamewasha hapa, si wote wamenunuliwa zile simu, si wote walionunua kwa hela zao. Yaani mtu hana aibu, amewasha lisimu, Bwana asifiwe, la kuhongwa kanisani. Hii sio laana hiyo? Sema Bwana Yesu, nisaidie. Nimeangalia picha za ovyo ya tosha. Mwaka huu macho yangu yataelekea kusikiliza sauti yako na kuangalia wahubiri wa neno lako. Bwana Yesu nisaidie katika jina la Yesu. Jambo la tatu, nataka tuharakishe. Sema amina. Hatutafika asubuhi kwa sababu Tuna ibada humu ya kuchimba mtu kesho asubuhi. Kwa hiyo tutaacha kiporo. Wote njoni, hata kama mmepiga njoo tu. Sawa, sisi hatuzuii hapa. Kesho ni siku ya kila mtu kurukaruka. We njoo tu, hata kama unaenda mguu mmoja hivi, we cheza tu. Hata kama tafuta namna hii, sisi tutakupokea tu kwa kesho. Amen. Jamani, amen, amen. Jamani, amen, amen. Ukipata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, kuna kitu fulani kitapungua. Sema amina katika jina la Yesu. Na nakwambia kuna watu wengi wamepoteza utajiri kwa sababu Mungu anaangalia kila akimpa kitu tu anatumia kwa anasa, akimpa kitu tu kwa anasa, Mungu anafunga njia. Kwa matokeo yake watu wengi wanabaki kusema maisha magumu, maisha yamekaza, sijui minati, sijui nini. Aliyetafuta sipana ya kukaza maisha ni wewe mwenyewe umeyakaza. Mungu alipokipa kitu kidogo ulifanyia kitu gani? Bwana asifiwe. Huu mwaka ni mwaka wa watu kumiliki fedha. Kwa hiyo lazima tudhibiti matumizi ya kijinga ili Bwana Yesu aachilie hela kwenye mikono yetu. Sema amina katika jina la Yesu. Jambo la tatu, omba Mungu akupe neema ya kuona njia sahihi ya kutembea katika mambo yako ya kiroho na kimwilini na ya kimwili. Omba Mungu akupe sahihi njia. Watu wengi sio kwamba hatuna bidii, ila njia tunakosea. Yaani ukitaka kufanikiwe, sio kutafuta mtaji, sio kutafuta fedha, ni kutafuta njia ya kusimamia fedha yako. Na watu wengi wanasema mimi sina hela. Lakini unashangaa alikuwa na 10,000 imeisha. Unakuta jana alikuwa na 30,000 imeisha. Alafu anasema Mungu akinipa mtaji nitakuja kufanya mambo makubwa. 30,000 aliyokupa ulifanyia nini? Unajua, ngoja nikwambie. Ukisikia mtu anamiliki milioni 1, sema milioni 1. Ujue katika milioni 1 pale pana 1,000. Ikiondolewa 1,000 tu haitaitwa milioni tena. Kumbe ili upate milioni lazima ujifunze kutengeneza 1,000. Sasa tunaomba Mungu atusaidie kujua njia sahihi za namna ya kutengeneza 1,000 ikazaa 2,000, ikazaa 5,000, ikazaa 10,000, ikaitwa 100,000. Sema amen katika jina la Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia. Hakuna njia nyingine inayoweza kukusaidia ukatulia zaidi ya Yesu. Yesu akiingia ndani mwako atadhibiti kila aina ya tamaa zilizokuwa zinakusumbua. Kuna watu humu maisha yao yamepotea, na sio kwamba alikuwa hana hela. Hao wanaolala vijana wenzangu wa kiume, kaeni makini hao. Hawa dada zetu hao. Hebu Mungu aruhusu watoto wa kiume tuwe na akili. Mnanisikiliza watoto wa kiume wenzangu? Mungu atusaidie tuwe na akili. Unapambana mchana kutwa, unasogeza mawe, unasogeza mchanga, unasogeza hiki. Kumbe wanajua bwana. Alafu bila huruma kanakuja tu kadada kavivuvivu tu, kamekupakia wanja, kamevaa sketi, hela yako yote ya mchana inaishia pale. Waambie mmekula ya tosha. Wanaume sema waambie mmekula ya tosha. Sasa basi katika jina la Yesu. Wanaume nyosha mkono, sema Bwana Yesu, naomba unipe nguvu na akili kutokea kwenye madhabahu hii, asiwepo mtu wa kula hela yangu bure. Kila mtu afanye kazi ya kwake. Sema ee Bwana Yesu, naomba unifundishe njia iliyo sahihi kwa mwaka huu, nisipoteze.
wala nisitawanye kinachoingia kwenye mkono wangu kwa damu ya Yesu. Na nyewe wadada, kafanyeni kazi. Ngoja niwaambie binti zangu, kila trip moja unayoenda kwenda na mwanaume, umepoteza maisha yako, umepoteza usichana wako, umepoteza heshima yako. Ni kweli watakusifia, lakini zile sifa ni za uongo. Na ndio maana wengi mna kilio. Waliwadanganya, alikwambia moyo wangu uko kwako, wakati analala nao getoni kwake, na wewe unakubali. Ila na nyewe wadada mnadanganya. Yaani mtu anakudanganya anasema moyo wangu uko kwake, yuko getoni, na wewe unasema kweli moyo wake uko kwangu. Afadhali ya maji, mwisho wa siku anakuambia nakuzimia. Hivi aliyezima anaweza kasema kwenye simu eti? Sasa nao akina dada hawana akili, utakuwa unasema ponaenda mtoto wa watu eti amezimia. Limezima wapi? Linapumua kule getoni. Sema Bwana Yesu, nifungulie ufahamu wangu, nijue kila njia yenye madhara, uniepushe e Bwana, nitembee katika njia sahihi. Omba kwa imani, sema Bwana Yesu, nisaidie mwaka huu nitembee katika njia sahihi, niepushe kila njia za mitego, kila walipokaa wabaya waliojipanga kufilisi na kuharibu mfumo wangu wa uchumi, niepushe katika njia zao, katika jina la Yesu. Ujanja ni kumtafuta Yesu tu. Jambo la nne, sema jambo la nne. Wangapi wanataka twende jambo la nne? Nataka tumalize kuomba. Jambo la nne, omba Mungu akupe nguvu. Omba Mungu akupe nguvu za kuimarisha uchumi wako. Omba Mungu akupe nguvu za kuimarisha uchumi wako. Naomba unisikilize. Yaani ndugu zangu, pambana upambanavyo, hangaika uhangaikavyo. Ukikosa hivi, ukikosa hizi, huna heshima. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ukitaka maisha yako yawe ya furaha, pambana, Mungu akupe neema ya kupata nguvu, ya kupata utajiri. Ukitaka heshima yako iwe sawa kwenye familia yenu, pambana kutafuta uchumi wako uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka barozi akuheshimu, ng'ang'ana kuwa na shekeli. Sema amina katika jina la Yesu. Ukitaka kwenye ukoo wenu, kwenye kikao cha familia wakuheshimu, hakikisha una shekeli. Sema Bwana Yesu, naomba unijalie nguvu ya kupata utajiri katika jina la Yesu. Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ndiye Akupae nguvu za kupata utajiri ili kuliimarisha agano lake kati yako na yeye. Kumbukumbu la Torati ngapi Joram? Naam. Mstari wa ngapi? Nani asome? Moja some mara moja. Kumbukumbu la Torati. Faster, hata kwenye simu soma. Biblia zipo kwenye simu. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Faster. Hamna aliyepata mpaka nisome mwenyewe. Angalia mstari wa 17 tu.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Angalia mstari wa 18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Sema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
bali utamkumbuka Bwana, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Nasikia? Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kumbe ukitaka uwe tajiri, shikamana na Mungu. Ana nafasi ya kukupa nguvu. Haleluya. Hata kama utakataa kushikamana na Mungu, kumbuka kila siku unayoongezeka uchumi wako na maadui wanaongezeka. Kama hutakuwa upande wa Mungu, nani atakulinda? Na ndio maana ukuta watu wengi anajenga nyumba nzuri, amejenga magorofa, unasikia ghafla amekufa. Watu wanaanza kulia, jamani, jamani, mtu wa watu na hajakaa ila akae vizuri. No, aling'ang'ania utajiri, alikataa kukaa upande wa Mungu. Ukisoma Biblia inasema mtakaa nyumba, mtajenga nyumba nzuri na mtakaa ndani yake. Lakini msipokaa ndani yangu, mtakaa nyumba, mtajenga nyumba, hamtakaa ndani. Ndio maana watu wengi akimaliza kujenga nyumba nzuri, unashangaa amekatika. Kwa nini? Alikataa kwa upande wa Bwana. Ukitaka maisha mazuri ya furaha, kaa upande wa Mungu ambaye ana nguvu ya kudhibiti kila namna ya roho za uchawi na uganga na uharibifu. Jambo la tano, muombe Mungu aimarishe huduma yako ili tutaliongea kesho kwenye ibada. Lakini niseme jambo la sita, omba Mungu akupe neema ya kuondoa giza. Tulianza kuomba pale. Ili ombi tumeshaomba, si ndio jamani? Muda ule tumeimba imba hapa tukaomba. Naomba usimame sasa kwa dakika ngapi? Tufanye haya maombi kwa pamoja, alafu zeni tutaingia kuimba tena. Tukishaimba tutaahirisha, tutaenda kupumzika, tutarudi tena asubuhi kwenye ibada. Saa 2 net tunaanza kuserebuka hapa. Tuanze na ombi hili la 4. Sema Bwana Yesu. Nyosha mikono yako, funika macho yako kwa kumheshimu Mungu. Naomba sasa kila mtu atulie. Unayetamani Mungu akusaidie. Mwaka huu sio mwaka wa umaskini. Tumeshaomba afya, tunaomba sasa Mungu atusaidie. Afya zetu hata zingekuwa nzuri, uchumi wetu usipokuwa imara, tutamtenda Mungu dhambi. Wako akina dada wengi wameanguka dhambini kwa sababu tu walikosa fedha. Maisha yalipokuwa magumu wakajikuta wanatapeliwa. Tamani Mungu dada akupe hela ya kwako. Siku hizi wako wadada wengi wanamiliki hela, wanamiliki magari. Wadada wanaenda China. Acha kujiuza barabarani, acha kukodoa macho njiani, acha kuhangaika na viwanja humo barabarani. Pambana, tafuta hela. Siku hizi wadada wenye akili ndo wanaendesha magari ya maana humo barabarani. Wewe simama barabarani, chungulia wanaopita na magari. Unashangaa kibindi kinapita na V8. Alafu mwanaume mzima unatembea kwa mguu. Alafu wasichana wengine yuko kukodoa macho, anataka kale hela za mtu aliyetoka kugonga mawe. Mtoto watu ametoka kuopoa mchanga huko, wewe ndio umetega Kenya barabarani. Katafuta hela ya kwako. Funika macho yako. Tulia sasa wanangu. Tumuombe Mungu juu ya jambo hili. Hata kama wao hawatashika, nyie badilika, Katafute maisha yenu, Bwana atawasaidia. Kila aliyeko mahali hapa, wazazi wako wanakutegemea, familia yake inakutegemea. Niombe kidogo vyombo vitulie kidogo, vitulie kidogo vyombo. Kila mtu aliyeko hapa, hasa vijana wa kiume, kumbuka familia inakutegemea. Hebu punguza vitu visivyo na maana. Tamani na wewe mama yako ajisikie kwamba Mungu asante ulinipa mtoto wa kiume. Acha kuhangaika na hao wanaotusumbua barabarani, wanapita tu na hawana chochote. Badilisha tu akili yako, achana nao. Na Yesu yuko tayari kukusaidia. Na ukiomba hapa, Yesu ana uwezo wa kuingia ndani mwako na akabadilisha maisha yako, ukashangaa yamekuwa salama. Badala ya watu kula hela zako, kara wewe, akara na mama yako. Usidharau hiyo kazi unayofanya. Mungu ana uwezo wa kukubariki na ikafanya vizuri. Epuka starehe zisizokuwa na maana, zinapoteza tu maisha yako. Tamani Yesu akusaidie. Tamani uwe mtoto mzuri. Tamani baba yako afurahie uwepo wako. Tamani mama yako afurahie. Yako mengi tunaofanya vijana, mama zetu wanaumia. Wengine mama zetu wamekufa kwa BP kwa sababu ya matendo yako. Tamani leo kwamba Yesu, Bwana wako vijana wengine wako salama. Kwani wale wasiofanya haya ninayofanya wamekosa nini? Kwa nini na mimi nisigeuke kama fulani? Nikienda siku moja mamanga kuta nampelekea debe la mchele, mamanga kuta nampelekea kitenge, mamanga kuta nampelekea, baadaye akuta nambadilishia hata nyumba kwamba mama, nyumba hii sio nzuri. Unamjengea na mamako. Inawezekana. Badilisha tu system. Andaa moyo wako. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa toba. Naomba unisamehe. Ziko njia nyingi nilizotembea mwaka huu uliopita, nilikuuzi. Wakati mwingine, Bwana, uliponipa fedha kidogo nilipeleka kwenye matumizi ya ovyo, mengine nikakukosea wewe, mengine nilipopata fedha nikatenda dhambi kwa sababu ya fedha. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Siku ya leo ya tarehe 1, ninaomba usafishe moyo wangu. Achilia nguvu yako ndani yangu. Achilia nguvu ya utajiri ndani yangu. Achilia nguvu ya ufahamu ndani mwangu. Achilia nguvu ya kusimamia fedha. Achilia nguvu ya kusimamia kinachoingia mkononi mwangu. Ninakataa roho ya kutawanya. E Bwana Yesu, itakase mikono yangu. Hii mikono yangu iwe na nguvu mpya. Chochote nitakachokamata kisitawanyike, kisitawanyike, kisitawanyike kwa jina la Yesu. Kisitawanyike kwa jina la Yesu. Kisitawanyike. Nijalie mwaka huu uwe mwaka wa kukusanya na kujenga uchumi wangu imara. Roho ya kutawanya na ikataa. Bwana Yesu nisaidie. Mimi siwezi peke yangu, kwa msaada wako nitaweza. Mara nyingi Bwana, nikishika fedha nakuta imepotea. Leo naomba unisaidie katika jina la Yesu. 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 Naomba nguvu Bwana ya kumiliki fedha na kuitawala. Naomba nguvu Bwana ya kuisimamia fedha. Fedha isinitawale wala isiniendeshe. Nipe nguvu ya kuisimamia na kuiendesha kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa leo umaskini kwa mwaka 2025 katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya umaskini ondoka ndani yangu, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye kazi zangu, ondoka kwenye mfumo wa maisha yangu. Na kukataa kwa jina la Yesu. Na kukataa kwa jina la Yesu. Na kukataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho ya kutawanya na ikataa, na ikataa, na ikataa, na ikataa. Naachilia ulinzi kwenye fedha yangu, ulinzi wa damu ya Yesu.
Mapepo yanayoiba fedha yangu hayataiba tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo imiliki uchumi wangu. Hebu omba kwa dakika moja kwa kinywa chako. Nenda mbele za Mungu, mwambie Yesu, ninaomba mwaka huu uchumi wangu uwe imara. Achilia nguvu ya kiuchumi, achilia nguvu ya kumiliki, achilia nguvu ya kutawala. Roho ya kutawanya na kataa, roho ya umaskini na kataa, roho ya uhitaji na kataa, roho ya njaa na ikataa, roho ya mahangaiko na ikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, naomba univuke na kunivika nguvu zako kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tutacheza kidogo. Aliyekuja na sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru nimevuka, uje naye. Bwana asifiwe. Kuna mtu anatamani amtolee Mungu sadaka kwamba kufika siku ya leo ni neema, acha nimshukuru Mungu. Maana hujui masaa yanayokuja mbele zako yatakuweje. Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Mlioko upande huu, kikalishe chombo hicho cha sadaka, kikae hapo. Tutaendelea kuimba kidogo. Nyewe waanzishaji, tafuta sasa. Usituletee kuabudu, tunataka kuserebuka, si tumevuka. Amen. Mlio upande huu mtatolea hapa, mlio upande huu mtatolea pale. Lakini wewe wa kamera upande juu ili watu waache watu hapo wacheze. Wasije wakakubetua na mateke hapo. Wangapi wanataka tuimbe tunapomtolea Bwana Yesu? Hamtaki tuimbe? Wanaotaka tucheze.
Hallelujah. Waweza simama tena bali. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Umeshaanza kuelewa eh? Umeshaanza kuelewa. Oh, unawe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Naweza. Iwe. Oh, unaweza. Iwe. Oh, unaweza. Iwe. Oh, unaweza. Ehe. Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza wewe. Ah, unaweza. Yeah. 1, 2, 1, 2, 3, let's go. Twende. Twende. Ehe. Twende. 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 Ehe. Ametenda mambo makubwa nami siwezi kueleza. Hey!
Haya. Ngoja.
Ametenda mambo makubwa nami siwezi kueleza.
Ngoja. Tulia kidogo. Tulia kidogo.
Ngoja niwatalikie baraka za Mungu. Amen. Kama kuna mtu anahitaji bahasha ya kutolea sadaka kesho, baadaye eti kumbe kesho imeshafika. Wanaweza wakakupa. Unayetaka kutoa sadaka kesho kwenye ibada, bahasha ziko hapo, unaweza kuwaona hao. Nyanyua mikono yako nikuombea baraka kwa Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa waliovuka, ikiwa ni pamoja na mimi. Tunakushukuru sana mbele za macho yako. Uliyetubeba na kutuvusha ni wewe. Ninawaombea uzima, ninawaombea baraka, ninawaombea afya njema. Kila aliyeshiriki ibada hii mahali hapa, ukampe neema ya maisha marefu. Ukamlinde popote atakapokuwepo. Ukamfanikishe juu ya kazi za mikono yake. Ukamlinde na majambazi, ukamlinde na wezi, ukamlinde na kila hatari humo barabarani. Kwenye mfumo mzima wa maisha yake, ninamwombea baraka kwako. E Mungu wa mbingu na nchi, kaachilia neema yako na nguvu zako katikati yao. Yale walioshindwa mwaka huu, Bwana ukawape neema. Kuna watu wamekuja kwenye ibada hii, wanatamani mwaka huu wapate uwanja, wamechoka kupanga. Mungu wafungulie njia. Kuna watu wana viwanja, Bwana Yesu, wameshindwa kujenga. Bwana wafungulie njia. Kuna watu mapagara yamesimama, wameshindwa fedha za kumalizia. Mungu wafungulie njia. Kuna wengine Mungu wanatamani wakamilishe nyumba zao wahamie, lakini wamekwama. Mwaka huu wafungulie. Kuna watu wengine Mungu mwaka huu ni mwaka wao wa mitihani. Wengine wako darasa la 12, wengine wako form 5, wengine wako form 6, wengine chuo kikuu, wengine darasa wako form 2, wengine ni mwaka wao wa mitihani ya darasa la 7, wengine ya darasa la 4. Kila mmoja Mungu aliye na mtihani mwaka huu na ameshiriki ibada mahali hapa, ninamuombea baraka, kampe kufanikiwa katika masomo yako. Wengine ni mwaka wao wa mwisho kwenye vyuo. Wengine Bwana shetani alikuwa amewaandaa kwamba wakiingia kwenye mihula ya mwaka huu wapate sap, wengine wa disco. Ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hata kama ziko nguvu za giza zilikuwa zimewashikilia kwenye miili yao kuwapotezea network, ninakataa kwa jina la Yesu. Bwana wavike akili mpya, kila mmoja akaende kufanikiwa. Bwana Yesu anamwombea kila mmoja riziki ya kila siku, asiwepo wa kulala na njaa mwaka huu. Kawape mavazi, kawape chakula, kawape nyumba. Wengine wanahitaji ada za watoto, kawasaidie katika jina la Yesu aliye hai. Wengine vijana wako wamesoma hawana kazi, Mungu anatamani wapate kazi. Mwamba Baba, naomba mwaka uwe mwaka wao wa kupata kazi. Kuna wengine Bwana Yesu wanatamani wapate waume, ni mwaka wao. Bwana Yesu wafungulie milango katika jina la Yesu. Wamekaa miaka mingi bila waume, wanatamani kuolewa, lakini kila anayekuja anamwacha. Mwaka huu nakataa hiyo roho, haitatokea tena. Mletee mume wake sahihi. Wengine wanahitaji kuoa mwaka huu. Bwana Yesu, waokoe vijana wa kiume wasitumbukie kwenye mashimo ya wanawake ambao hawafai. Mungu wape neema, wapate wanawake wazuri walio na hekima mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninawaombea baraka kila mmoja aliyeingia mahali hapa, amecheza mahali hapa, iwe ushuhuda na kumbukumbu kwake kwamba siku niliyoenda kwenye ibada ya mkesha Moravian ndipo Bwana alinifanikisha jambo hili. Kawajibu kwa kadiri ya imani walizokuja nazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wako watu mahali hapa Bwana wanatamani kuacha dhambi, kila akijitahidi anakuta ameanguka, kila akijitahidi anakuta ameanguka. Namfunika na damu yako hiyo roho ya dhambi, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Toka, achia, mwachie, toka, achia katika jina la Yesu. Toka, achia mwili wake. Bwana Yesu, wafunike watoto wako na nguvu zako. Baraka zako Mungu ziwe pamoja nao katika mwaka huu, uwe mwaka wa mafanikio kwao. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Amen. Amen.